Naam, ni kila mitamboni na hapa nijifunze mixing. Tunazidi kuchana mawimbi, tunazidi kusababisha. Sisi ndio wale tuliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwapatia watu mixing kali na bado wakatukataa. Lakini tukasema hamna noma. Tutaendelea hivyo hivyo hata kama wanagoma. Siku moja atakuja kusema alikuwepo na Zekila mtu mbadi. Hatukumsikia. Tunazidi kuchana mawimbi. Leo bana nimekuja na hiki hapa kibiti tena. Na hiki hapa kibiti nimekifanya, nimetumia track 10 hapa, pattern 10 hapo nimetumia. Nikawa nimetisha kabisa. Kama hujafanya swala la kusubscribe, subscribe wewe kwanza kupata video hizi zinapotoka. Alafu tunazidi kusonga mbele. Hebu tusikie kwanza beat alafu tuone nimeifanya kwa namna gani. Oh yeah. Goma ila po, goma ila po. Ngoja sasa tuone ambavyo nilifanya. Kitu cha kwanza kabisa hapa nilicheza snare. Nilicheza snare pamoja na kiki hivi hapa. Niliunganisha pamoja na kasheka hapa. Niliweka limwi, nikaweka na sheka kwa ajili ya kulainisha. Nikaweka na kiki yangu sasa hapo, nikawa nimetisha kinoma noma. Kitu cha pili nilipiga kodi. Kitu cha pili nilipiga kodi. Kodi nilitumia kinanda hiki hapa, K-Zone. K-Zone hapa niliboost sauti kidogo. Kwenye K-Zone hapa nilipiga hapa namba 2 Yamaha Glad Piano hiyo. Hiyo ndio ambayo nilicheza hapo. Nilipangaje huko ndani, ngoja nikuonyeshe. Kodi zangu hizi hapa zikawa zimesound hivi. Oh yeah. Una na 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 na. Hapa angekuwepo hizi ningesikia eti wananiita wizi na sijui lina maana gani. Ungeshasikia hapo. Yaani hapa ukimkabidhi Wizzy Boy hapa utaelewa. Lakini kitu cha tatu hapa nilienda kwenye hii wanaita orchestra, jamani. Haya hadi tumuulize Omega. Nikaenda hapa kwenye string selection, alafu nikachukua hii hapa value. Nikachukua namba 2 hapa. Hii ikasound hivi. Kuja nikuonyeshe ndani. Nikaipanga hivi. Nilipanga hivi lakini ikawa ina sound hivi. Ikawa imesound kama hivyo. Tunaendelea. Kitu cha nne nilipiga kwenye hiyo hiyo, nilikuja nikaja hapa kwenye string pale pale, nikaenda kwenye full strings hapo, nikachukua namba 1 hapo, hii hapa inaitwa solo String nikawa nimetumia hiyo, nayo niliipanga hivi. Umeisikia hiyo? Hiyo ikawa imelia hivyo. Nikaendelea. Kitu cha tano nilichukua kwenye contact, nilienda kwenye drum kit hapo, nikachukua malimba. Malimba hayo yalisound kama hivi. Hayo yanaitwa malimba. Baada ya kupiga malimba, sikutumia vitu vingi sana. Nilikuja nikachukua Nexus, nikaenda kwenye guitar, nikachukua Neuron Clean One hapo. Gitaa hiyo. Na yenyewe nilipanga kawaida sana, nilipanga hivi tu. Nilipomjenga tembea kuwajibu mwenzako sinaka. Gitaa hiyo. Baada ya kuchukua gitaa, kitu cha saba nilikuja kwenye Purity, nikachukua string, nikachukua hii hapa science string 1 hiyo. Baada ya kuichukua hiyo, nilikuja nikacopy tu ile kodi, alafu nikapaste. Na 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 na, ananiita macho tena. String zangu zikawa zimelia kama hivyo. Lakini kitu cha nane hapa nilikuja tena nikachukua Nexus, nikaenda kwenye bass, nikachukua bass key sign hapa. Hiyo nikawa nimecheza bass hivi. Bass yako hakikisha, huwa napenda kusema hakikisha inalia juu chini, juu chini, ili kuleta ladha na mvuto. Hiyo ni bass. Baada ya kuliza bass kama hivyo, kitu cha tisa nilikuja kwenye contact. Kwenye contact hapa nikaenda kwenye fruit. Fruit hapo nikaja nikachukua kapaka fruit yake. Nikawa nimechukua ko nikakacharaza hapa kama hivi. Unaona kakawa kamelia kama hivyo. Lakini kitu cha 10 nilikuja kwenye Sparkwata, nikaja hapa kwenye drum preset, hapa preset ya drum nikachukua ambient set hapo, ndio nikawa nimecheza drum zangu nikapiga tu hivi kawaida sana hivi tu basi. Lakini kitu cha mwisho hapa ambacho nilikifanya, niliweka hii hapa sheka, niliweka hivi hapa visheka hivi hapa. Hii ni sample, hiyo ni sample. Baada ya kumaliza hapo, nilienda nikabalance vitu vyangu hapa vya kupani, nikavipani. Baada ya kumaliza kwenye snare hapa nilikata, sikutaka bezi na hai kidogo sikuitaka, nikawa nimekata. Lakini pia snare ilikuwa haina nguvu, nikatumia hii hapa, nikaiacha hapa hapa, nikaboost snare iliye kwa nguvu. Si sawa, hapa sikufanya chochote.
Lakini hapa kwenye kiki nilienda hapa kwenye nandia bei ya kiki hapa, nika boost hapa kidogo, lakini nilipo boost nikaona hapa kama vile analia sana ta ta, nikapashusha nikapakata kwa staili hiyo, nikawa nimeacha. Lakini hapa kwenye piano langu napo sikutaka lilie bass na high sana, nikakata hivyo. Na kwenye gitaa langu hapa na lenyewe vile vile nikakata high, nikakata na bass. Nilipokata bass nikachukua hii hapa nikaboostia. Hii ni ya gitaa, inapatikana kwenye bando la wave hiyo. Lakini hapa sikufanya, hapa napo nikaja nikafanya kuboost kwenye yale malimba yangu, nikaboost ili yawe na punch. Lakini pia na mwenyewe nikakata na high kidogo. Ni kidogo, ukiangalia vitu vyangu vingi vinalilia hapa. Huku naachia, lakini usikate sana. Hivyo hivyo na kwenye string zangu nikaweka tu hii, nikaja hapa nikachukua 4 string nikaiacha. Hapa nikakata pia. Hii ni bass. Nikakata huku lisabu bass lisiwepo, nikakata na kwenye high pabaki wazi. Nikawa nimemaliza mixing yangu. Kwenye mastering nilichukua multiband compressor nikaiweka. Nilipoiweka nikachokonoa hapa kidogo kuboost sauti yangu. Nikaona bado haijatosha, nikaongeza na hii flute brand overdrive. Nikawa nimeongezea hiyo. Hapa hivi, hapa kwenye past filter, yani hapa panacheza na high. Kwa high nikawa nimeikata kidogo, nikakata kidogo high kidogo sana, kwa sababu kuna mavinanda mengine humu yana reverb za kutosha wazee. Nikawa nimekata kidogo, na hapa napo kwenye upande wa base nikakata kidogo kidogo tu, alafu nikaacha. Baada ya kuacha ndio nikawa nimepata hili biti. Naitwa Obedi The Killer. Kwa mawasiliano ni 0755 29 10 47. Unanipata hewani, unanipata WhatsApp. Tuko pamoja, tukutane kwenye masomo mengine.